Cha somo hiki ni kirefu kidogo, kinasema hivi: tambua kuwa sadaka zinazotolewa kinyume na taratibu za Mungu zinatengeneza mfumo wa maisha kwa wale waliotoa. Sadaka zilizotolewa kinyume na utaratibu wa Mungu zinaachilia mfumo mpya wa maisha kwa wale waliotoa. Okay. Maana yake kwamba sadaka ikitolewa kwa utaratibu wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu itaruhusu mfumo wa Mungu alioandaa ukuambatane na yule aliyetoa sadaka. Tuko sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni itikio la ndani. Sadaka inaonyesha kwamba una moyo wa kupenda. Mungu anapoona sadaka haoni sadaka, anaona moyo wa mtoaji sadaka. Na sadaka inabeba alichobeba mtoaji. Kwa hiyo haiendi tu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo inapotoka sadaka, Mungu anapoitazama sadaka anaangalia baraka alizozisemesha ardhi zikupe. Kwa sababu tayari baraka zimekwisha kutolewa. Kwa hiyo sadaka inaenda kusukuma ardhi kuachilia vile vitu vya kimungu anavyokusudiwa huyu mtu aliyetoa sadaka kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo kama sadaka itatolewa kwa mtu mwingine, huyu mtu mwingine naye ana utaratibu wake aliyoamua kuweka ili hapo sadaka zitolewe kwa huyo mtu kwa huo utaratibu wake aliweka. Maana sadaka inapotolewa si kwa utaratibu wako, unatoa kulingana na utaratibu aliyoweka. Wewe unapata moyo wa kupenda kutoa kulingana na utaratibu wa yule aliyeweka. Japo sadaka ni itikio la ndani. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ikitolewa mahali pengine, maana yake umependa na moyo wako umeamua kutoa, na moyo wako umeamua kupenda kutoa pale huyu mtu alipokalisha. Napoingia kwenye somo utanielewa tu, na Mungu naomba Roho Mtakatifu akufundishe upate kuelewa. Kutoka. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe, maana yeye ndiye mwalimu aweza kutufundisha kulingana na anavyotaka tuelewe. Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitolee sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Narudia, ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka mtakayopokea mikononi mwao ni hii: dhabihu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na rangi nyekundu na nguo za kitani na singa za mbuzi. Sasa wewe soma mpaka mstari wa 9. Mimi naishia hapo. Soma mpaka mstari wa 9. Anasema ambaye moyo wapenda kutwaa, moyo mtatwaa kwake sadaka hii. Kwa hiyo sadaka ni itikio la ndani. Sasa nategemea kama ni itikio la ndani na ni moyo umependa kutoa. Umependa kutoa kwa nani? Ina maana unahamisha upendo wako kwa huyo mtu unayempa hiyo sadaka. Okay, nitumie mfano rahisi. Mahari ni sawa na sadaka. Ni sadaka, maana huwezi kumlipa mtu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mahari ni sadaka ambaye moyo umempa kijana kupenda kutoa sadaka kwa aliyekusudia kumpa. Kwamba kwa kweli hata kiamua milioni 10 nitatoa. Si kwamba ana sifa tofauti na watu wengine. Moyo umependa. Si kwamba ni mweupe zaidi ya watu wengine. Moyo Si kwamba ana nywele za kiaina tofauti na wana, moyo umempa kupenda. Akasema nitawekeza hapa. Moyo umependa. Hajajua kilicho ndani ya huyu binti. Hajajua wazo la huyu anayewekeza sadaka hiyo ndani, hajajua. Anaambia wewe kabila gani? Mimi ni Mkuria na ni Mpare. Hawana, lakini moyo umekutana nao, wakapenda kutoa, kawekeza kwa yule binti. Na binti naye moyo umempa kwamba kukubali kupokea hiyo sadaka. Maana kwamba hapokei sadaka tu, anapokea na tabia ya mtoaji, anapokea na sifa ya mtoaji, anapokea na madhaifu ya mtoaji, anapokea na kila changamoto ya huyu anayepokea hiyo sadaka. Sasa wanaoana wanakaa ndani, mambo yanakuwa magumu. Nani wa kulaumiwa? Moyo uliopenda kutoa, ukakalisha jina la huyo mtu hapo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sadaka ikakuhamisha na kukuhamisha mfumo wa maisha, ukatoka kwenu ukahamia kwa mtu mwingine. Tuko sawa sawa? Na inapotolewa ardhi inasimama kama shahidi. Kwa unapotoa sadaka lazima ujue utoe tu kama unavyotamani kutoa. Unajiambatanisha na unaingia agano na unaweka kumbukumbu. Maana sadaka inaandika vitu vyote, agano, kumbukumbu na maneno ya mtoaji. Maana sadaka inatoka moyoni, kwa hiyo inapeleka moyo madhabahuni. Biblia imesema kitabu cha Mathayo 6:33, mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuweko. Kwa hiyo kama hazina yako iko madhabahuni na moyo wako uko madhabahuni. Sasa sikiliza, kama moyo uko madhabahuni, moyo umebeba picha ya kwako ya maisha. Moyo umebeba wazo la kwako la maisha. Moyo umebeba nyumba, moyo umebeba kazi, moyo umebeba watoto, moyo umebeba kila kitu. Kwa hiyo umekichukua kila kitu cha kwako ukakipeleka madhabahuni ili ikuamue. Sasa kama ndio umepeleka moyo wako, na nikachukua moyo wangu nikaupeleka kwa mganga wa kienyeji, sijapeleka tu moyo, nimepeleka na watoto wangu. Maana ndani ya moyo anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Kwa hiyo unapotoa lazima ujiulize mara mbili, ni sehemu sahihi unapotoa hiyo sadaka au kuna connection nyingine? Maana sadaka inageuza mfumo wa maisha ya mtoaji. Kwanza kutoa sadaka ukastawi, unaweza kutoa sadaka ukabana, unatoa sadaka inakuwa kitanzi siku zote. Na nikwambia sadaka inafanya nchi itiwe unajisi kwa ajili ya mtoaji. Sasa sikii, moyo wako umebana. Kama nimetoa kwa Mungu, nimeambatanishwa na zile baraka za Mungu. Maana amesema utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kwenye maeneo ya ufugaji, utabarikiwa kapu lako la unga. Atakufungulia Bwana hazina ile nzuri, nayo ni mbingu kutoa mvua yake kwa wakati wake. Kumbukumbu la Torati. Kukufungulia Mungu hazina yake nzuri, kutoa mvua ya nyakati kwa majira yake. Kwa hiyo haijalishi ukame huko, huyu mtu aliye kwenye agano la sadaka na Mungu anakonektiwa au anaunganishwa na msimu wa baraka za kimungu, kwa sababu si yeye anataka, kwa sababu Mungu alisema, na aliposema kithibitisho cha huyu mtu na Mungu ikawa ni sadaka iliyotolewa ya agano inayomfunga Mungu kiagano juu ya madhabahu.
Kwamba napotoa sadaka ya kilimo, napotoa sadaka ya uchumi, na iunganisha na majira ya msimu wa kilimo. Kwa hiyo haijalishi kama utaingia kwenye nchi, lazima Mungu atawajibika kutimiza mfumo wake na majira yake kwa huyu mtu aliyetoa hiyo sadaka, kwa sababu sio huyu mtu, kwa sababu taratibu za kimungu zinasimama kwenye agano. Tuko sawa sawa? Na ardhi inabeba, na ardhi inabeba. Sasa kama nimetoa sadaka mahali pengine, huyu mtu hana majira ya nyakati, huyu mtu hana agano la maongezeko, huyu mtu hajui kitu chochote anaweza kukusaidia. Maana yeye alisaidiwa ndio akawa jinsi alivyo. Anakupa nini? Hasa nikasema hivi, hakuna familia, hakuna ukoo, hakuna kabila ambalo halijatoa sadaka kwa miungu. Walipotoa sadaka kwa miungu, wametoa moyo wa kabila, wametoa moyo wa asili, wametoa moyo wa mtu aliyekaa mahali hapa. Na moyo ndio umebeba picha ya kwako ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa ninachokisema hapa? Moyo. Moyo. Sasa umefungwa. Na walipofungwa ardhi ikakubali kifungo na ikanajisika kwa ajili yako. Na inanajisika, lakini kumbuka kwamba Mungu ndiye ameisemesha ardhi kwa ajili yako. Tuendelee kidogo. Tusome sasa. Uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Akasema kuchagua uzima ni nini? Anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake, kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka ya kuwa atawapa. Kilichosemeshwa ni ardhi yako kwa ajili yako. Sasa sikiliza, kama sadaka inaharibu ardhi, swali langu na wewe, umetengeneza ardhi ya kwako? Umetengeneza ardhi ya nchi yako? Umetengeneza ardhi ya kwenye eneo la mahusiano ya ndoa? Maana sadaka ziko nyingi. Lazima ujue kila kipengele kiko madhabahuni kwa Mungu. Hata adui amekopi na kupesti madhabahuni pa Mungu. Kwa kama kuna sadaka, anasema leteni sadaka kamili na kwa adui kuna leteni. Kama kuna kuleta mavuno na kwa adui kuna kuleta mavuno. Kama kuna sadaka ya ndoa, kwenye mila kuna sadaka ya ndoa. Kama kuna elimu, kila kitu. Na kinachofanyika, ushahidi unakaa madhabahuni palipotolewa kwa kuhani, lakini mashahidi mwingine unakaa kwenye ardhi ya kwako, ili ukitembea kutambue kwamba wewe ni mtu wa namna gani, umetoa sadaka upande gani, nini kikuamue kikupe haki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Haleluya, haleluya. Kilichozuia majibu ya Isaya mtakatifu, alikuwa ni mtakatifu, nabii wa Bwana, lakini sadaka zilizokuwa zimetolewa ziliamua Mungu gani atawale kwenye eneo la kina Isaya. Tuko sawa sawa? Danieli mtu apendwaye sana, aliyemuomba Mungu sana, akaweka moyo wake ufahamu kwenda kumwambia Mungu kwa habari ya mambo yale anayoona yakaa sawa sawa. Mungu amejibu, lakini kilichoamua kwamba majibu yamfikie Danieli, Mungu ameshaamua, lakini kilichosimama mbele ya Danieli ni Mungu aliyetolewa sadaka, anayetawala ardhi kihalali. Tunaelewana ninachokisema hapa? Bwana Yesu asifiwe. Anatawala kihalali, anaamua hawa watu waendeje, hawa watu wale chakula gani, hawa watu waogoe ugonjwa gani, hawa watu wana historia gani, Kupitia ardhi wanaotembea. Sadaka. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Hesabu. Tukimbie kidogo. Kitabu cha Hesabu. Leo ni maombi, kitabu cha Hesabu. Kwa hiyo tuendelee hapa, utaona 35 tutasoma hapo. Uone Mungu anachowaambia taifa lake wana wa Israeli. Hesabu 35 mstari wa 33 mpaka 30. Unajisi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagika ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyemwaga. Mstari wa 34. Kwa hiyo msiitie nchi unajisi. Kwa hiyo msiitie unajisi nchi mkaayo, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Anawashauri, kwa hiyo msiitie nchi unajisi ambayo na mimi nakaa hapo kati ya wana wa Israeli. Maana kama mtaitia nchi unajisi, mimi na maana sitakaa. Na kama sitakaa kwenye hiyo nchi, hamko salama. Tuko sawa sawa tunachokisema? Ndio nawaambia kwamba hivi hakuna sadaka itoshayo kwa ajili ya damu iliyomwagwa. Na kumbuka hivi, sadaka ilikuwa inatumiwa ni damu. Anasema labda damu ya huyu aliyetoa. Maana yake hivi, umtafute yule mtu wa kwanza aliyetoa sadaka, aliyo wazo lake na ule alilokuwa nalo lipotelee mbali. Lakini akifa akiacha wazo linaendelea kukua, linaendelea kuendelea, linaendelea kuendelea. Maana sadaka ni kumbukumbu, ni ukumbusho. Hata kama hayupo, hata kama amekufa, sadaka inaendelea kufanya. Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa. Sadaka ya damu ya Yesu inaendelea kunena mema mpaka leo. Inaendelea kutenda vitu vikubwa mpaka leo. Inafungua watu mpaka leo. Kwa sababu hakuna sadaka itoshayo kuitengeneza nchi kwa sababu ya damu. Maanake sadaka zilizotolewa za mifugo za nini kwenye makaburi, unajisi nchi ambayo nakaa kati yetu. Kwa hiyo ujue pale ulipokaa na Mungu anakaa. Kwa hiyo ukiona kuna vita, wachawi wanakuja, Mungu hayupo, hajakaa. Na kama hajakaa, kuna kitu kinamfanya asikae. Mambo ya Nyakati 7:14. Nyakati wa pili 7:14. Nataka tukiingia huku kwenye somo kuanzia kesho utapata muda mzuri wa kujifunza, utapata kuelewa. Natamani hapa uanze kuelewa kwa namna hii tu, Mungu akufundishe mwenyewe. Nyakati wa pili 7:14 nasema hivi: ikiwa watu wangu walio kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwepo huko milele. Yatakuwepo na macho yangu na moyo wangu daima. Ikiwa hawa watu wa kwake, si watu wa adui, wa kwake, wanaponyenyekea na kutafuta uso, Mungu anasamehe dhambi, lakini si dhambi, anaiponya ardhi yao. Akishaiponya ardhi yao ambayo hapo kwanza ilikuwa inaumwa, hapo kwanza ilikuwa haimruhusu Mungu kukaa, anasema akishaiponya hiyo ardhi, anasema naye atachagua hiyo nyumba na kuitakasa na kukaa hapo kwenye hiyo nyumba. Na sio Kile kitenge cha kitenge. Kwa mama yangu sasa pale vaa kitenge chake na picha ya jogoo hapa juu. Jumatatu hicho hicho, Jumanne. Picha ya jogoo. Mama, kile kitenge chako kinafahamika. Kitenge chako. Maana hana kingine. Ni cha mtoko. Maisha yamebanwa. Mzazi anabana, watoto wanabana. Shida sio kwamba Mungu hajakubariki. Toka ulipoumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, Mungu ameachilia unono juu yako. Wewe sio mtu wa kawaida ukijijua. Wewe ni kombora la adui. Ukijua siri ya Mungu, oh, shetani atashangaa, adui atashangaa. Wanaokutazama kwa macho ya baba watashangaa kuona uwezo wa Mungu na baraka za Mungu juu ya maisha yako. Maana ulibarikiwa, wewe ni mtoto wa mfalme. Toka ulipolia tung'aa, oh, Mungu alikuunganisha na baraka zako. Mungu alikuunganisha na amani yako. Mungu alikuunganisha. Hakuna maisha ya kubahatisha duniani. Ukija duniani hauji kwa bahati mbaya, unakuja na portion ya kwako ambayo Mungu ameiachilia juu ya maisha yako. Ukiona haijakaa sawa sawa, kuna mahali kuna ukorofi. Ardhi hebu tuimbe kwa tuombe. Uabudiwe sana. Wewe uongezeke, uongezeke Yesu. Ndio kumaanisha uongezeke sana. Tafakari Mungu. Usiimbe tu, tafakari, tafakari. Tafakari ulipo na unapokwenda, tafakari. Sema Bwana Yesu, sina pengine pa kukimbilia, sina pengine pa kutuliza kiu ya moyo wangu, ni kwako tu, ni kwako tu.
Bwana Yesu, sina pengine pa kukimbilia, sina pengine pa kutuliza kiu ya moyo wangu, ni kwako, ni kwako tu.
Ndani ya moyo wangu kunawaka, kunawaka hasira yako na nguvu yako na kibali chako siku kwa siku.
Ndani ya moyo wangu kuna waka, kuna waka hasira yako na nguvu yako na kibali chako siku kwa siku, nami nahitaji hiyo neema yako izidi kuwaka ndani yangu, na unijulishe haki yako na baraka yako kwa siri, kwa siri, niweze kuangamiza ile mitego na vile vifungo vya yule mwovu
Nami nahitaji hiyo neema yako izidi kuwaka ndani yangu, na unijulishe haki yangu na baraka yangu kwa siri, kwa siri niweze kuangamiza ile mitego na vile vifungo vya yule mwovu adui.
Yatosha, yatosha.